Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Chibu D Chibu Denga Simba kutoka Mbuga Tandale. Hapa bwana, naona mashabiki zake wa Wasafi na wale ambao sio Wasafi wameweza kudondosha hapa komenti mbalimbali baada ya Diamond Platnumz bwana, zile ngoma zake mbili ambazo aliweza kuziachia. By the way, ni video jamani ya ngoma za ngoma kutoka kwenye EP yake ya 4 ambapo kuna ngoma ya Melody aliweza kuachia video yake, lakini vile vile kuna ngoma ya Somebody aliweza pia kuachia video yake. Sasa hizi video bwana, kwa sababu aliziachia zote kwa wakati mmoja, yani zote video mbili kwa wakati mmoja, na vile vile pia akaachia lyrics videos. Hizi zilikuwa by the way ni acoustic kutoka kwenye EP yake. Zile nyimbo zote za kwenye EP aliachia ni acoustic lyrics video, ambapo aliweza kuachia hapa, manake jumla ya video ambazo aliziposti ndani ya siku moja kwenye akaunti yake ya YouTube ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hizi ndo videos ambazo aliweza kuachia kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa zikiwepo official music video mbili ambapo ni Somebody pamoja na Melody, lakini zingine zote zilikuwa ni acoustic kutoka, yani ni nyimbo amezifanyia acoustic kutoka kwenye EP yake. Unaona bwana. Sasa hizi video mbili ambazo ni Somebody pamoja na Melody hazijatembea kwa kasi ambayo Diamond Platnumz tunafahamu waga ako nayo. Kwamba bwana hata ndani labda ya masaa 24 unakuta tayari kashabutua zake 1 milioni, au ndani ya chini ya masaa 24 unakuta kashabutua zake 1 milioni, lakini kwenye hizi design kama hazijaenda. Na pointi kubwa hapa ambayo watu wengi wanaizungumzia, japo kuna wengine pia wana pointi mbalimbali, lakini pointi kubwa ni kwamba ziliachiwa video nyingi ndani ya one day. Aliachia lyrics videos, lakini vile vile aliachia na hizi official video. Kwa hiyo hapo unaweza kuona hizi video zote haziwezi zikatembea kwa kasi kubwa kwa sababu ni nyingi. Kwa hiyo design kama views lazima wajigawegawe, au sio? Kwa hiyo hapa Somebody na 800,000 na 811,000 ndani ya 3 days, lakini vile vile Melody ina 798,000 ndani ya 3 days. Kwa hiyo watu hapa wameweza kudondosha komenti zao kuhusiana na hiyo hali. Kuna wengine ambao wamekuja na pointi zingine tofauti. Huyu akaja akasema kachia video nyingi sana ukiacha zile lyrics na zile na hizo mbili, kwa hiyo views kama wamejigawa fulani hivi, angachia moja, mbona ungeona bala lake. Huyu akaja akasema kumbuka kuna video mbili pamoja na lyrics video karibuni saba. Anasema na zote zimeachiwa kwa muda mmoja, unatarajia kutegemea nini? Hili hakuna tatizo lolote. Huyu akaja akasema kwamba anasema huyu mwingine akaja akasema kwamba hamkosagi excuse nyie Wasafi. Huyu akaja akasema kwani uongo? Sinaenda kachunguze kama unadhani ni uongo. Sema wabongo bwana, mpendage kusikia ukweli. Huyu akaja akasema nyie mashabiki wa WCB mnapendaga ampendage kushindwa, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba na nyie mliwahi kutoa hivyo mkafikisha hata 500,000. Nyie watu wa Konde Gang na Alikiba. Huyu akaja akasema mbona Burna Boy katoa video mbili na zote zina 1 million within a day. Huyu akaja akasema lini hiyo? Akaja akasema nenda mwenyewe ukaangalie. Huyu mwingine akaja akasema sasa unadhani kwa ukubwa wa msanii yule pia ngoma ilikuwa bado mpya, kwa hiyo Burna Boy unadhani isingepiga hao views? Ila hii ya Diamond Platnumz kwanza na miezi 4 na nusu, pia kaachia vitu vingi sana kwa wakati mmoja, kwa hiyo haiwezi kufanana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kaka, wewe kubali kuwa hapa kafeli, yeye sio Mungu, awe on top daily. Huyu akaja akasema hawakosagi excuse na kujitetea hawa. Ukisikia kwamba haya mambo Zuchu na Mbosso hawajafikisha 1 milioni na video zao zina zaidi ya siku 6. Mbona hamtaki kuzungumzia? Huyu akaja akasema audio ya Fire ina 3 milioni, utaongea nini tena? Kwa sababu kwamba tulia wewe, sisi tupo busy kupeperusha bendera ya taifa nchi za nje huko. Huyu akaja akasema hujui Zuchu ametoa video ya Jaro wiki moja karibia haijafikisha hata 1 milioni, akiwemo Mbosso pia video yake ya Moyo ina 1 week haijafikisha hata 1 milioni. Huyu akaja akasema jiulize kwa nini audio ya Jaro haikufika 1 milioni, Ila Fire ina 3 million kwa sababu Fire ndo imependwa sana, na pia video ya Jaro ni kama lyrics tu vile. Kwa hiyo WCB inabaki kuwa on top siku zote. Hapa naona ni majibu na maswali. Huyu mwingine akaja akasema mganga wa Harmonize ana nguvu sana, wacha kucheza na mganga wa Harmonize. Huyu akaja akasema pole sana kwa mawazo yako ya kilokoloko, ameachia video 4 kwa wakati mmoja bila yeye kujipa promo. Yani hiyo ni nguvu ya sisi mashabiki zake. Alafu anasema mganga wa Harmonize ana nguvu. Huyu mwingine akaja akasema ameishiwa sana nyie, hamna lolote du, poleni tena siku mbili. Anasema kwamba ingekuwa Konde Boy kaachia da mungecheka hatari. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo ni nguvu yetu sisi mashabiki. Umeona Diamond Platnumz ameposti mara ngapi? Tena ameachia video 4 kwa wakati mmoja. Anasema lyrics 2 na video za kawaida bila promo yake yoyote. By the way, sio video 4 jamani, ameachia video nyingi sana. Takribani lyrics kama 6 na zile video 2. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kaachia video nyingi sana jamani, eleweni hilo. Akaja akasema kwamba yani ni kama vile watu hawana akili jamani, wanabisha kitu ambacho kipo cha ukweli. Kwa sababu kwamba bure kabisa. Kwanza EP ilishalipa muda sana. Mwingine akaja akasema jamani ni video 2, ile nyingine I think ina 700,000. Anasema issue sio sababu nyingi, ni vile nyimbo tayari watu wameshazisikiliza sana, wameshazizoea masikioni mwao. Nadhani kama ingekuwa ni video ya wimbo ambao ametoka siku za hivi karibuni ingekuwa tofauti sana. Mwingine akaja akasema sasa itakuwaje ise, pole bwana. Anasema Bongo tuko busy na mziki mnene, hatuna haja na kushobokea uchafuni. Mwingine akaja akasema maroboti amerowekwa maji. Mwingine akaja akasema wewe unamchukia Simba tena Mungu anaendelea kumpa mafanikio makubwa. Kwa sababu kwamba kajitu kenyewe kanakomchukia sasa, yani kapo kama mlopelo. Okay, mwingine akaja akasema fact sana, yani wanahangaika sana kumchukia Simba, sijui kawakoseaga nini hawa watu.